Jumla ya wagombea 35 wa MCA waliopoteza kwenye mchujo wa UDA kaunti ya Mombasa wamepata afueni baada ya tume ya IEBC kukagua vyeti vyao na kuwaruhusu kuwania kama wagombea huru. 35 hao wanaodai lalama zao zilitelekezwa na chama cha UDA. Aidha, wameungana na kumtawaza Mohamed Amir ambaye ni nduguye gavana wa Mombasa Hassan Joho ili kuwania kiti cha useneta wa kaunti hiyo kama mgombea huru.
Hawa wenzangu ma MCA ambao wako hapa 35 ambao wameingia katika mrengo wa independent, waliibiwa kura zao, alafu paka wengine walienda kupiga ripoti kwa ma OCS ili kutaka kujua ni kwa nini vituo vingine vilifunguliwa kwa lisali moja. Yaani kuna mambo mengi yalifanywa kinyume ya sheria na mambo hayakuenda kisawasawa vile inavyostahili kuwa. Sisi sote tuko radhi kusupport yule ambaye ameshinda ikiwa ametushinda kihaki, lakini kwa sababu vile walivyofanya, walichagua viongozi wale wanaotaka kwa niaba ya upendekezo wao, ndio imetufanya sisi tukatae na wananchi wamekataa.
Walituhimiza ya kwamba wanataka sisi tuende mpaka debe la mwisho, ndio tukaamua ya kwamba sisi hatutawachia hii siasa hapa. Tukaamua sisi kwenda Nairobi kwenda kujiandikisha independent, na kwa sasa sisi tuko katika debe mwezi wa 8 tarehe 9 tutapambana na wao ambao waliochaguliwa. Lakini Mombasa County mimi napeana onyo, wanaoharibu chama cha UDA Mombasa County ni Mohamed Ali na Jicho Pevu na Hassan Omar. Wao ndio walikuwa mstari wa mbele kuweka watu wao.
Wale wote ambao wanaenda kuchagua, ukituona hii timu ya independent iko hapa, ni wale wamekuwa mashinani. Zile kazi wamekuwa wakifanya mashinani, ndio unaona wananchi wao wamewaambia waende independent, waweze kuwa kwenye debe.